Mimi ni Dr. Chris Mauki na kama ilivyo ada, karibu katika YouTube channel hii ambayo mara nyingi nakupa mafunzo yanayohusu mahusiano, familia, malezi, hata maendeleo binafsi, yani personal development. Ni vizuri kabisa ufahamu katika mahusiano mara nyingi sana imezoeleka wanawake ndio wanapewa sifa, wanawake ndio wanasifiwa, wanawake ndio wanapewa compliment, na wao wameamini kwamba inabidi ni kazi yako wewe mwanaume kuwapa sifa, ni kazi yako wewe mwanaume kuwapa pongezi, ni kazi yako wewe mwanaume kuwapa compliment. Lakini leo nataka nije kidogo tofauti, ni kuonyeshe maeneo 6 ambayo kila mwanaume ana kiu ya kusifiwa, maeneo 6 ambayo kila mwanaume anatamani kusifiwa, ili iweze kubalance uelewa wa mpenzi wa kiume na mpenzi wa kike, kufahamu kabisa kwamba tunavyoingia katika mapenzi, it takes two to tango, inachukua watu wawili kuweza kuimarisha mizizi na pillars za mahusiano yao kwa kuweza kupeana compliment. Ni kweli kabisa kwamba wanawake wako more emotional kuliko wanaume, na kwa hiyo wanahitaji, wana kiu ya kupewa compliment, ya kusifiwa, ya kupendezeshwa. Lakini at the end of the day, hata mwanaume pamoja na kwamba hana hisia sawa sawa kwa wingi na mwanamke, lakini pia ana hisia, ana kiu, anatamani kupongezwa baadhi ya maeneo. Lakini sasa issue ni kwamba maeneo ambako mwanamke anapongezwa na anapenda sifa, yamkini sio maeneo yale yale ambayo mwanaume anapongezwa na kupewa sifa, ingawa mwanaume ana maeneo yake specific na ana kiu kupewa sifa au kusifiwa au kupewa compliment. Maeneo 6 ambayo kila mwanaume anapenda kusifiwa. Jambo la kwanza ni vizuri ufahamu kwamba mwanaume ana kiu ya kuonyeshwa au ya kupewa sifa ili kumwonyesha kwamba unamwamini. Mwanaume ana kiu ya kupewa sifa au kusifiwa ili kumwonyesha kwamba unamwamini. Unafanya nini? Mwambie kwa sauti yako, kwa maneno yako kwamba unamwamini. Mwambie hata kama alitetereka kwenye uaminifu akayumba, mwambie kwamba unaweza kumwamini tena. Mwambie kama amejaribu kukipu imani na wewe au ukamwamini, mwambie hujajuta kumwamini. Msifie katika hali yoyote ambayo inarudisha message kwake kwamba wewe unamwamini. Kati ya vitu ambavyo wanaume wengi hawapendi ni kuonyeshwa au kuhisi kwamba haumwamini kwa namna moja au nyingine, na sifa anayoitamani ni kumwonyesha kwamba bado unamwamini. Jambo la pili, msifie mwanaume au mpenzi wako au mume wako kuhusu mwili wake, kuhusu vitu vinavyohusiana na mwili wake. Msifie vitu kama mikono yake, msifie vitu kama kifua chake, msifie vitu kama anapokukumbatia, mwambie unafurahi anavyokukumbatia, unafurahi anavyokuwa karibu na wewe, unapenda nguvu zake, unapenda anavyoonekana. Mwambie unapendeza ukiwa kwenye jeans, unapendeza ukiwa kwenye shati fulani, unapendeza ukiwa kwenye suruali ya cadet. Vitu vinavyohusiana na mwili wake, kwa sababu wanaume sio watu kujijali sana kwenye mwili. Kwa hiyo moja kwa moja wanakuwa na insecurity fulani kuhusu mwili wao. Kwa hiyo akiona kwa namna moja unamlook down kwenye mwili wake, hawezi kukwambia, lakini maumivu yake ni makubwa ndani. Kwa hiyo msifie kitu fulani kuhusu mwili wake. Lakini jambo la tatu, mpe sifa ya kuonyesha kwamba unatambua jitihada zake. Mara nyingi sana wakina mama wengi wanasahau hili jambo. Wanafikiri wao ndio kupongezwa tu kuhusu malezi, mapishi na vitu kama hivyo, lakini pia mwanaume ana kiu ya kupongezwa kuhusu jitihada zake. Kama mume wako amejitahidi, amelipa ada za watoto, pongeza zile jitihada. Kama amejitahidi, amepiga simu na kuwasalimia wazazi wako, pongeza zile jitihada. Kama amekusaidia kulipa ada ya ndugu yako fulani, pongeza zile jitihada. Kama amekubali wewe uishi na ndugu zako pale nyumbani, wanaume wengine wanakataa, wanakaa na ndugu zao tu, wanakataa ndugu za mwanamke, lakini wewe amekubali kukaa na ndugu zako pale nyumbani, pongeza zile jitihada. Anaamka kila siku asubuhi, ana struggle na anakwenda kazini, anarudi late, anahakikisha kwamba maisha anakwenda pale nyumbani. Don't forget that. Pongeza hizo jitihada, usizichukulie poa. Anatamani kuona wewe unakuwa mtu wa kwanza ku appreciate zile jitihada ambazo anazifanya. Mpongeze na muonyeshe, msifie kuhusu jitihada anazozifanya. Jambo la nne, muonyeshe sifa inayomwonyesha, inayotuma ujumbe kwake kwamba unamheshimu. Kumbuka, mwanaume ukimwekea heshima hapa na ukamwekea upendo hapa, atachagua upendo, kwa Kwa sababu mwanaume ameumbiwa kutamani kuona respect, kutamani kuona obedience, kutamani kuona submission kuliko kuona upendo. Kwa hiyo, kwa sababu kiu yake ni heshima, msifie kwa kumwonyesha kwamba unamheshimu. Mwambie maneno kama ninakuheshimu mume wangu. Mwambie maneno kama ningepewa watu wa kuheshimu ungekuwa namba moja. Mwambie maneno kama nimeona baadhi ya ndugu zangu waliolewa wanapata shida na kufanya familia zao kwa sababu hawaheshimu waume zao, lakini nashukuru kwa sababu umenipa room ya kukuheshimu. Muonyeshe kabisa kwamba, au mshukuru kwamba asante kwa sababu umenipa sababu ya mimi kukuheshimu. Kuna vitu unavyofanya kwenye maisha sina budi kukuheshimu. Kuna vitu unafanya kwangu sina budi kukuheshimu. Muulize mara nyingine, nini nifanye ili niweze kukuonyesha heshima zaidi. Onyesha maneno ambayo yatasend message kwenye ubongo wake kwamba unamheshimu kwa kupitia maneno yako. Msifie uwezo wake wa kuhandle, wa kuchukua, ile worthiness yake ya kubeba heshima yako. Jambo la tano, muonyeshe sifa ambazo zitamwonyesha au zitatuma ujumbe kwake kwamba unatumaini uwezo wake, unautumaini uwezo wake. Wako wanawake wengi wanaishi na waume zao, lakini kiukweli ujumbe wanaotuma kwa waume zao ni kwamba whether uwepo au usiwepo maisha yataendelea. Sikutegemei sana, sikutumaini sana, yani na mimi nitalipa ada na mimi naweza nikasomesha watoto, kwa hiyo yani tupo tu kwa sababu ya sisi wenyewe, lakini sio issue sana. Lakini hapana, hiyo inamdemoralize mwanaume. Muonyeshe mwanaume wako, muonyeshe mume wako kwamba unamtegemea na unatumaini uwezo wake, yani bila uwezo wake kuna vitu haviendi. Kwa mwambie jinsi ambavyo baba nani, sijui kama usingekuwepo tungefanya nini, sijui kama watoto hawa wangeweza kusoma katika level hii kama usingekuwepo. Yani tumaini uwezo wake, onyesha kwamba unatumaini uwezo wake, onyesha kwamba hata watoto wako wanatumaini uwezo wake, onyesha jinsi ambavyo mnamtegemea na kwamba mna uhakika kwamba hatawaangusha, hatawafelisha, kwamba uwezo wake mnauamini na kwamba mnautegemea na kwamba mnaona mko safe akiwepo yeye. Hizo ni sifa, ni compliment zinazomboost mwanaume. Na sita na mwisho, mpe sifa kumwonyesha unampenda. Mpe sifa kumwonyesha unampenda. Sema maneno ambayo yanatuma ujumbe kwake kwamba you love him. Mwambie ninapenda napokuwa karibu na wewe, ninapenda unavyonikumbatia, ninapokulala na wewe kitandani tunapiga story, napenda. Mwambie asante kwa kutoa muda wako, kwa kunipa muda wako jana tulivyokuwa tunafanya tendo la ndoa. Asante kwa sababu ya tukienda holiday mimi na wewe na watoto najisikia vizuri. Tuma message unazoweza kumwonyesha kwamba unampenda. Uhitaji tu kufanya matendo yanaonyesha unampenda. Unaweza pia kutumia sifa kumwonyesha mwenzako unampenda. Ninajua wanawake ndio wanapenda kusifiwa sana, lakini naomba nikwambie, mwanaume anapokosa compliment anakuwa demoralized, moyo wake unashuka chini, na vile vitu ambavyo anafanya katika kuinvest katika penzi lake pia vinakuwa paralyzed, vinashuka chini, vinakosa ubora, na mwisho wa siku intimacy au mapenzi kwa ujumla yanaisha. Hakikisha unamsifia mpenzi wako wa kiume au mume wako na utaona mabadiliko katika maisha yake. Usiache kusubscribe katika YouTube channel hii ya Chris Mauki ili uweze kuwa wa kwanza kupata video na shule nondo zenye nguvu zinazozidi kukujia hapa hapa. Mkaribishe na mwingine pia kuwa mwanafunzi katika darasa hili. Asante.